Yanga Princess yaikanda Simba Queens.
Ndiyo.
Kukandwa,
Ah, jana watu wamekandwa.
wamekandwa.
Ah.
Nana anaenda mbali, anavuta picha kukanda maandazi, kukanda chapati, anakanda vingi.
Eh, ndiyo
Kwa hiyo ndio anapata picha
ya kukandwa.
Kukanda mwili kwani?
kukanda mwili.
Hujawahi kukandwa eh?
Nishakandwa wakati fulani napata maumivu ya shingo, unatakiwa kukandwa.
Sasa si ndo hapo sasa. Upata maumivu ya mgongo.
Unatakiwa kukandwa.
Ndio.
Mm.
Maumivu ya viungo mbalimbali vya mwili vinahitaji kukandwa wakati fulani.
Kabisa kabisa. Muda mwingine kuondoa uchovu.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa ndio kakutana nayo mambo haya Simba jana. Yanga Princess yaitungua Simba ligi kuu. Simba Queens ndiyo iliyotunguliwa.
Ndio.
Naam.
Watu wanavuta picha kwenye kutungua. Unaweza ukatungua maembe, unaweza ukatungua mapera, unaweza ukatungua maparachichi, unaweza ukatungua tutungue nini sasa hizi?
Yeah.
Mikusu.
Simba bana we.
Hili ni Simba Queens.
Simba Queens.
Hili ni Uhuru kweli daima likieleza kwamba Yanga imeitungua Simba Queens.
Mm.
Yeah, na mtunguaji alikuwa ni mwanadada mmoja, ni Mnyarwanda huyu mdada.
Sawa.
Yeah, anaitwa Mkanda Isenga.
Mkanda ni Mkanda Isenga. Kumbe ni Mkanda huyu. Nimesoma mimi na Fred Mkanda.
Sema kule kwao wanamuita Kaboi.
Nilijua tu.
Kaboi.
Kwa alivyopiga ile lazima atakuwa na AKA nyingi sana.
Kwao Rwanda wamempa AKA ya Kaboi.
Asante Kagame kwa kutuletea huyu mtu.
Na hii ni kwa namna ambavyo anacheza mpira. By the way ni mtu bora sana.
Ndio.
Mtu bora sana. Lakini nadhani pia kwa namna ambavyo jana mechi imepigwa, ule utawala pia wa Simba Queens kwa Yanga Princess nao unaanza kupotea. Lakini
Ingawaje pia jana sisahau binafsi ulisema kitu kwamba Yanga hii ya Edna
yeah.
Ndio.
kwamba imekuwa bora angalau.
Yes. Lakini pia nawakumbusha jana ilikuwa tarehe 18 pia. Tukumbuke.
Ah, ni ile nane nane ama?
Bas. Watu wewe, mimi nakwambia watu kwa kuunganisha doti.
Niko vizuri kwenye kumbukumbu ama?
Asante sana hapo, umenikumbusha, umenifurahisha. Watu wamechukua tarehe 8, wameona kuna 8 jana imejitokeza, wakaconnect doti, wakapandisha sound.
Ila Binafsi unajaribu sana kuclear makosa ya jana kwa kweli.
Safi sana wewe, unanifurahisha wewe leo. Wamachinga limeandika Yanga Princess yaibuka wababe, yaipiga Simba Queens 1-0.
Ndio.
Lakini linaandika Majira, Yanga Princess yairarua Simba Queens KMC Complex, yalipiza kisasi, yasema nyie hamuogopi. Jana ilikuwa tarehe ngapi?
18.
Na ile iliyoahirishwa ilikuwa ya tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Hizi 8 zina shida gani jamani nyie?
Watu walikimbia uwanjani na kuleta timu.
Mara baada ya yote yaliyoandikwa kwenye, umenikumbusha, walikimbia.
Magazeti. Ah, ndio. Mara baada.
Mara baada ya kutazamia yale yaliyoandikwa kuhusiana na Simba, Simba Queens pamoja na Yanga Princess kwenye mechi yao ya jana, nasi pia tunasema Simba Queens kwa kichapo kile, Simba Queens kwa kisago kile, Simba Queens kwa kipondo kile, Simba Queens kwa kipigo kile, Simba Queens kwa mkongoto ule.
Ah, we jamaa.
Sasa nadhani mshajua kwa nini kaka zenu walikimbia siku zile na wakasingizia mabaunsa. Kwa kipondo kile. Sasa nadhani mshafahamu ni nini kiliwakimbiza kaka zenu wakasingizia mabaunsa.
Wakasusa mechi bana.
Sasa mshajua Simba Queens. Mambo sasa hivi ni kwa ushahidi.